Refresh.
And going down to story number 1. Leo kwenye Fresh tuko na kati ya wasanii wa kike wa kongwe kwenye industry ya Bongo Flava, lakini wana mchango mkubwa na wamefanya mengi makubwa, and we have nothing but love and respect for the one and only Mwasiti. Akiwa ni miongoni ya wanachama wa project ya Mama Ongea na Mwanao, ametueleza kuhusu kampeni yao mpya ya Samia Tuvishe Viatu.
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezaliwa mjini na nimebahatika kusoma vizuri. Nimebahatika kuwa na wazazi ambao waliweza kuprovide kile ambacho walikuwa wanastahiki kukipata wakati nasoma. So kiukweli nimepata bahati hiyo, lakini nimezunguka sana Tanzania kwa miradi tofauti ya namna hii. Kwa kwangu mimi ndio maana hii imenigusa sana, na kama memba wa Mama Ongea na Mwanao nikasema hii ni nzuri kuifanya kwa sababu ninaamini itasaidia watu wengi, kama vile ambavyo tunasaidia watoto wa kike wanavyopata misaada ya pedi kwa ajili wasiweze kukosa shule, lakini pia na kiatu nacho ni muhimu sana ili na yeye asiweze kukosa shule. Yes.
Mipango ikoje, labda tutaanzia wapi, nini na vitu kama hizo?
Mipango kazi itasemwa, nafikiri kwenye mitandao mtajua zaidi, lakini kama mlivyosikia itakuwa ni mikoa mingi ambayo watoto wengi watapata nafasi ya kupata viatu. So far mmesikia pia kama 450 au 500 hapo. So ina maana ni watoto wengi sana watapata bahati ya kupokea hivi viatu. Mikoa tofauti tofauti, Zanzibar, sijui Kigoma wapi, yani yes, na tutahakikisha tunaingia ndani, sio nje, sio mjini mjini, vijijini kule ndani ndani kwenyewe ndio ambapo sisi tunapata kazi zaidi. Yes.
Speaking of your music, the Black Butterfly EP. Nadhani ngoma ya mwisho kutoa ni Kilomita Zero au iliyofanya na Dogo Janja.
Na Dogo Janja. Yeah.
Kwa muda mrefu sana.
Kidogo.
You've been quiet. What's wrong?
Amna, nilikuwa tu kuna vitu najipanga zaidi na nilikuwa pia nataka kumaliza album. Yes, nimemaliza album. So hopefully Oktoba hii mwishoni ama Novemba mwanzoni mwanzoni katikati pale nitatoa kazi nyingine. Yes.
Unachotaka nasema ndio, siwezi kukupinga dadio, dadio, dadio.
Biebe, katoto kana perform.
Lakini pia Mwasiti amewajibu walimwengu wanaosema japo mkongwe kwenye game lakini namba zake ni chache sana kwenye digital platform zake ambapo anaweka kazi zake, yani hapa tunazungumzia YouTube, Audiomack, Spotify na kwingineko.
Sisi zamani tulikuwa YouTube kila mtu anaweka kazi zako. Sio, unanielewa ile? Yaani channel hii inaweka, sio ya nani inaweka. So ilikuwa kuna nini zote zile pamoja ilikuwa ni ngumu sana. So mimi mwenyewe pia nimepata watu ambao wako makini sana digital. Nafikiri hii miaka miwili hivi iliyopita ndio watu ambao walikuwa wako vizuri sana digital. Na pia ndio miaka ambayo miwili mitatu ndio ilikuwa serious sana digital. So lazima uende kule zaidi. Nikapata watu na hopefully tunaenda. Yeah, tunasogea. Yeah.
Tumetoa video mbili, by the way tunakudai video tatu kwenye Black Butterfly.
Na mwanzo. Najua
Unatuambia habari za album sasa hivi.
nilikaa na timu yangu, video moja nayo ndani ndio ambayo nategemea kuitoa. Ipo kwenye zile nyimbo 5. Yes. Nimefanya simtaji. Nimefanya naye huyo mmoja ambao ndo nakaribia kuitoa, maana collabs ambazo zilikuwa zimebakia ni ya Baba Levo, ya nani Rosary pamoja na Mimi Mars. Sasa katika hizo tatu kuna moja inatoka soon. Itatoka tu kwenye digital platform zote. Yes. So watu wategemee kazi nzuri soon. Yani kuna mangoma mimi mwenyewe nasikiza kila siku nyumbani kwangu asubuhi nasema
Na mipango ya album.
niwape mziki mzuri. Mipango ya albamu ipo. Kipepeo Mweusi, albamu yake itakuwa ni nzuri sababu nimefanya mziki wa kila aina. Kama umekuwa mpenzi wangu wa mziki kwa muda mrefu utagundua nimefanya mziki wa kila aina. Nimefanya sijui reggae, sijui zukurumba, sijui yani nimefanya mziki yoyote. So hopefully nikija kukuletea album yangu, hopefully uta enjoy. It's a good album.
Mwasiti pia ametuelezea sababu za wasanii wa kike kuvimbiana na kutambiana, pia kila mmoja kuwa mkubwa na kuwepo na kolabo chache za wanawake kwa wanawake.
Wanamuziki wengi wa kike ni watu ambao huwa wanapiga sana story kuliko kufanya kazi. Yaani huyu anajiona kwamba yeye hawezi kumfuata huyu kuomba kazi, lakini anajua kabisa yeye akifanya kazi na huyu inaweza ikawa kubwa. Sasa mimi kwangu nafikiri waache ego. Ego ndio ambayo inaumiza sana wasanii wa kike. Waache unafiki wa kuwa wanapiga story wakikutana, Alafu wakipeana migongo, hiyo inakuwa ni bye bye hiyo. Mbaya sana pia. Ngoja nikupe mkasa. Mimi bwana, siku moja nilitengenezaga group. Niliambiwa kulikuwa kuna issue hivi ilitokeaga ya mwanamuziki mmoja wa kike. Jamani, mwampeni Mwasiti atengeneze hili group. Asitengeneze mwanamuziki mwingine yoyote, mpeni Mwasiti. Basi yani tumieni namba kwa sababu mimi sina namba ya kila mwanamuziki wa kike. Basi wale ambao nilipata namba zao mwanangu lile group nimetuma mimi message. Jamani ni hivi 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 hivi. Mtu anapiga simu pembeni, sawa nimeona dada mkubwa, sawa nimeona. Hataki kuandika kwenye group. Sasa wewe unaweza kuona hapana. Sasa kwa nini mimi kitu niandike kwenye group afu wewe unipigie simu pembeni? Nini maana ya kutengeneza group? Ni kwa sababu tunataka kumsaidia msanii fulani mwenzetu wa kike. So ni ngumu sana kwa sababu yani watu wamekuwa sio marafiki wa ukweli, na haimaanishi mimi na yeye lazima tuwe marafiki ili tufanye kazi. Unajua mimi namwangaliaga sana Jide, nasema hivi, unajua Jide azeeki, unajua kwa nini? Yani anaga vitu rohoni, yani yule dada anaishi kizungu sana yani. Ile ndio kitu ambacho tunatakiwa tufate. Tuishi bila uoga. Yani mfate mtu, mwambie mtu, bana mimi nataka kufanya kazi na wewe na naamini nikifanya kazi na wewe itakuwa kazi nzuri. To team up. Na nikwambie wanawake wakifanya kazi zinakuwa kubwa sana kwa sababu watu wanataka kujua Zuchu kafanya nini na Maua Sama. Si unanielewa? Nandy kafanya nini na Maua Sama? Maua kafanya nini na Dayna Nyange? Yani kuna ule ukubwa ambao sijui kama wengine wanajua, lakini pia management ziweke uwepesi kwa watu kuwafuata watu. Unajua kuna mwanamuziki ana management, unamfuata anakuambia bwana mimi yani nafikiri uongee na Mchaga OG kwanza. Umeelewa? Sasa Mchaga OG akichukulia ile kama ni opportunity ya kibiashara, ina maana watafanya biashara kubwa. Akichukulia kama unajua saa hizi huyu mtu sijui nini. So mimi kwangu nafikiri iwe milango iwe wazi, afu tuishi kwa wazi, tuache unafiki. Nashukuru Mungu yani nimekuwa nikipokea simu zao nyingi sana. Mimi niliona hilo na ndio maana ukiangalia collab zangu zote za wanaume, kwa sababu nililiona. Kwa mimi nikaona opportunity yangu kubwa iko kwa wanaume wa hip hop, ndo kwangu. Huko ndo nikakomaa nako.
Labda pengine inakutokea sasa hivi kama unaomba generation hii labda kolabo, watoto ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, yaani wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na wanakuvimbia vile like, ah bwana.
Na sijapata hiyo. Sijapata kabisa, niwe mkweli kabisa. Sijapata. Yaani kama nikikuambia kuhusu EP yangu Mchaga ni kwamba mimi EP yangu nilivyokuwa naifanya ilikuwa ni one call away. Yaani unampigia Janjaro unakwambia nilikuwa naisubiria hii simu, sijui unanielewa. Unampigia Mimi Mars, mimi sasa hivi nakuja. Kwa sababu ni watu ambao unaishi nao vizuri, umeelewa? Wewe sawa, wewe ulianza kabla yao, lakini uliishi nao vipi baada ya wao kuingia kwenye generation yako, umeelewa?
Refresh.